Ukizungumza kwa mbwembwe haifikii hii Simba iliyopita, kwa maana kwamba Simba namba moja kwa performance kwenye ligi ni Simba 2009 2010, ilimaliza ligi ina pointi 62 kati ya 66. By then, sijui kama unakumbuka, kulikuwa na timu 12, maximum points ni 66, kwa sababu mpaka ligi ikiisha Simba ilipata pointi 62. Maana yake hapa ni performance ya asilimia 94, ndio performance bora kwa kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe. Timu ya pili kwa performance kwenye ligi ni Yanga ya msimu uliomalizika asilimia 91, kwa sababu ilimaliza na pointi 82 kati ya 90. Namba tatu Yanga msimu wa nyuma yake 23 24 ilimaliza na pointi 80, ni performance ya asilimia 87. Inayofuatia ya nne ilikuwa ni Yanga ya nyuma yake tena 22 23 ilimaliza na pointi 78, ni performance ya asilimia around 87 ambayo ni pamoja na Simba. Yanga ile imemaliza pointi kama za Simba hii 78, lakini ilimaliza ligi imefunga mabao 61. Simba hii imemaliza imefunga mabao 69. Kwa hiyo Simba hii itakuwa ndio ya juu kabla ya Yanga ile 2022 23. Kwa viwango vya Simba yenyewe, Simba hii ilomaliza ndio ilikuwa ya pili kwa ubora, kwa sababu Simba nyingine zote performance, yaani naposema performance unaangalia pointi ilizozipata kwa kulinganisha na pointi zilizopaswa kuzipata katika msimu. Bahati mbaya tu Simba hii ya msimu uliomalizika haikutoa ubingwa, ndio hicho tu kinachoiponza. Lakini Simba nyingine zote unazojua wewe, ukiondoa 2009 2010, hakuna Simba inaifikia Simba msimu uliomalizika. Inawezekana nisieleweke kwa sababu haijatoa ubingwa. Maana utasema performance imechukua kombe gani? Hapa ndo shida. Lakini ukilinganisha hata Yanga ya 2021 22 ya Nabi inachukua ubingwa unbeaten, imeweza na pointi ngapi? 74. Imefunga mabao mangapi? 49. 49, imeruhusu manane. Simba hii imemaliza na pointi 78, mabao 69, ikaruhusu mabao 25, eh? Haijatoa ubingwa. Kwa hiyo ina maana kumbe kama isingekuwa mfano, yani inawezekana ukiondoa msimu huu uliomalizika, ukiondoa na msimu wa nyuma yake, misimu mingine yote, ukiondoa na Simba 2009, misimu mingine yote Simba hii ya Fadlu ingekuwa bingwa. Sio, unaelewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Umeshaona? Nimezunguka sana, namaanisha hii mechi haitakuwa nyepesi. Mechi ya Simba waliocheza dhidi ya Gor Mahia, narudia tena, ni mechi kimaonyesho. Wengine wanatoa mishipa ya shingo, hii Simba hii. Yanga yenyewe Romain Folz aweze kafanya tathmini ya kukabiliana na Simba kwa Simba aliyoiona inacheza na Gor Mahia. Ni mechi ya maonyesho, ndio maana mapumziko hata jezi zimebadilishwa. Wachezaji kibao wamebadilishwa, sio? Walioingia wengine wametoka. Lakini Simba pia aweze kufanya tathmini juu ya uimara wa Yanga Romain Folz kwa kuangalia mechi dhidi ya Bandari. Ni mechi ambayo jezi mapumziko zimebadilishwa. Ni mechi ambayo wachezaji wote wamebadilishwa. Utaipata wapi mechi ya namna hii? Kwa hiyo hakuna tathmini ya iko hivi. Alafu kuna hii 1-0, nadhani mabao 12. Umeshaona? Kwa hiyo nasema inajitafuta kwa viwango vyake yenyewe, kwa sababu Yanga msimu uliopita kasi yake upachikaji mabao kwa Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa kubwa sana. Kuna timu ambazo hazikufungwa mabao kuanzia matatu katika mechi mbili za ligi. Ni timu tatu tu. Coastal Union alifungwa 2-0, nazungumzia mechi ya nyumbani na ugenini. 1-0 1-0. Kuna JKT walifungwa 2-0 alafu 0-0. Kuna Azam walishinda 1-0 wakaifunga Yanga, Yanga wakaifunga 2-1. Zilizobaki zote katika ligi msimu uliopita zilifungwa kuanzia mabao matatu kwenda juu. Kuna timu nane zilifungwa mabao matano kwenda juu. Baadhi yao Dodoma Jiji walipigwa 9-0. Tanzania Prisons walifungwa 9-0. Fountain Gate walipigwa 9-0. KMC walipigwa 7-1. Ken Gold 7-1. Nazungumzia mechi mbili mbili, usitoe macho ukashangaa. Anyway, tusiende mbali, nazungumzia kwamba mechi hii walau Yanga imeanza kuja kwa kile walichoishia msimu uliopita, lakini bado kwa sababu bao walioseti msimu uliopita ilikuwa juu sana, lakini kwa sababu ni timu ambayo ni hivi karibuni tu imekusanya, imekuwa na kocha mpya, ina wachezaji kadhaa wapya, utarajii kwamba pap tena mechi ya maonyesho alafu iwe ile ile. Nafikiri wameanza vizuri.
Mwaduke, tutoke huko tunakuelekea sasa tarehe 16.
Kama tumemaliza sasa hiyo iishe.
Tumemaliza hiyo.
Funga.
Hii ya Yanga tumeshamaliza.
Funga kabisa. Funga kabisa ili tuanze upya.
Okay, tutoke huko kwenye mchezo wa leo tuhamie tarehe 16. Jumatano tumeishuhudia Simba Sports Club. Leo Ijumaa tumeishuhudia Young Africans. Tunaenda kutarajia mchezo wa namna gani haswa kwenye ufunguzi wa msimu wa 25 26?
Matarajio yangu kama ilivyo siku zote mechi za dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba miongoni mwa dabi.